Acha kuishi kwa bahati nasibu. Mungu wetu hajapanga sisi tuishi maisha ya bahati nasibu. Kuna watu wanaishi kwa lengo la abeti, acheze kamari, hawezi kuendesha maisha. Mungu si dhalimu kiasi hicho. Mungu ametuumba kwa makusudi. Tunaishi katika dunia hii kwa makusudi kabisa ya Mungu, ya kwamba kuna neema yake ameachilia juu yetu ili tuweze kusonga mbele. Kuna baraka ambazo ameachilia juu yetu ili tupate kukua kiuchumi, tupate kukua kiroho, tupate kukua kimwili. Ile baraka ya Mungu iliyoachiliwa juu yetu si baraka ya kutufanya sisi tuweze kuishi kwa bahati nasibu. Ni ngumu sana, utakuwa unajidhulumu na utakuwa unamtukana Mungu kama utaamua kuyaweka maisha yako rehani kwa kuishi kwa bahati nasibu. Huko ni kumkosea Mungu kubwa sana. Acha leo kuishi kwa bahati nasibu. Ishi.